Karibuni tena wapendwa, tuendelee kumtegemea Mungu atujulishe ukweli jinsi ilivyo ndani ya maandiko. Kwenye video iliyopita tuliweza kuzungumzia mambo matatu. Ya kwanza ilikuwa ni dini, ya tatu ilikuwa ni dhehebu, ya pili ilikuwa ni dhehebu na ya tatu ilikuwa ni kanisa. Na kwa neema ya Mungu tukaweza kuangalia dini ni nini, na kwa wale ambao mumejaliwa kufuatilia, naamini ya kuwa mulijifunza na mkaona dini na ukweli wake. Kwa hivyo leo tunaenda kuangalia sehemu ya pili ambayo ni dhehebu. Watu wengi wamekuja kujua ama kufundishwa na kufikiria kuwa dhehebu ni kanisa. Na ndivyo wengi wanaohudhuria madhehebu mbalimbali wamefanywa kudhani ya kuwa wanahudhuria kanisani. Lakini leo hii kwa neema ya Mungu tutajua ukweli dhehebu ni nini. Na tunaenda kusoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 15 mstari wa 5. Na neno la Mungu linasema hivi: lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema, ni lazima kuwatahiri na kuwaagiza kuishika Torati ya Musa. Hapa neno la Mungu linasema ya kwamba kuna baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini. Kwa hivyo kuna madhehebu ambao walikuwapo wakati ya kutangazwa kwa Injili kupitia mitume. Ile kitu ilifanya vikundi hivi viitwe madhehebu. Ile kitu ilifanya vikundi hivyo viitwe madhehebu ya Mafarisayo. Kumbuka ya kuwa ile kikundi cha wanafunzi ama mitume, hakuna mahali neno la Mungu linaita dhehebu. Lakini hawa ambao ni Mafarisayo walioamini, kwa nini wakaitwa dhehebu? Sasa nataka uone ni kwa nini waliitwa madhehebu. Naomba turudie ile andiko inasema, lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema, ni lazima kuwatahiri na kuagiza kuishika Torati ya Musa. Sasa nataka tuweze kushika jambo hilo la muhimu ya kwamba ni lazima kuwatahiri na kuagiza kushika Torati ya Musa. Sasa mara moja pale tunaona ya kuwa ile kitu ilifanya waitwe dhehebu ya kimafarisayo ni kwa sababu hawa ni walikuwa mafarisayo kwenye dhehebu ya Wayahudi. Na ile dhehebu ya Kiyahudi ilikuwa inaitwa dhehebu kwa sababu ya kufuata sheria fulani ama maagizo fulani ambao ulihitajika Wayahudi wote wanaohudhuria ile dhehebu waweze kufuata zile sheria na ile utaratibu. Sasa hawa wamesikia Injili na wakatoka kwenye dhehebu ya Kiyahudi. Sasa wakawa wamekuja kujumuika na mitume. Lakini kwa nini hapa wanaitwa madhehebu? Ni kwa sababu licha ya kuwa wamesikia Injili, licha ya kwamba wamesikia Injili na wako sehemu ama upande wa wako pamoja na mitume, hawa waliendelea kushikilia zile sheria ambazo inaongoza dhehebu ya Kiyahudi. Kwa hivyo ni Mafarisayo ambao wamehubiriwa Injili na wakaamini, lakini sasa bado wanayo sheria ile walikuwa nayo wakiwa kwenye dhehebu ya Kiyahudi. Kwa hivyo mara moja tunaona ya kuwa ili dhehebu iwe dhehebu ama iweze kuitwa dhehebu, ni lazima ni kikundi ambacho inaongozwa na sheria fulani. Ni kikundi ambacho kinaongozwa na sheria fulani kando na Injili. Kwa hivyo unaweza kuwa uko na Injili ama umeamini Injili, lakini bado kuna sheria unafuata ili ufikishe ama uweze kufikia kiwango fulani ya utaratibu fulani. Kwa hivyo mara moja tunaona ya kwamba dhehebu, ili kwamba itwe dhehebu, ni mahali popote kuna sheria imewekwa ili wale ambao wanakubaliana na ile utaratibu waweze kuongozwa na ile sheria. Kwa hivyo ukiangalia madhehebu nyingi ambao wanaitwa kanisa, ukiangalia wengi ama karibu dhehebu zote ambazo ziko duniani sasa hivi wanaongozwa na sheria, na hizo sheria ndiyo inaweka utaratibu kwenye hizo madhehebu zao, ili wale ambao wamejiunga na hizo madhehebu waweze kufuata zile sheria. Utapata ya kuwa kwa dhehebu zote ambazo wanaitwa kanisa, wote wako na kitu inaitwa katiba. Katiba ambao umeweza kuandikwa na watu, na hiyo iko kando na ile sheria ya Mungu. Kuna sheria ya Mungu, alafu sasa kuna hiyo katiba ama sheria ambazo inaongoza ile dhehebu. Sasa unapata ya kuwa wale wote ambao wanajiunga na ile dhehebu lazima wakubaliane na zile sheria na lazima wafuate ule utaratibu ambao umewekwa na watu ambao wanaongoza ile dhehebu. Sasa kunapokuwa hiyo sheria, mahali kuna hiyo katiba, mahali kuna hizo sheria inaitwa bylaws, na hiyo utaratibu yeyote tu ambayo imewekwa pale na imewekwa na wanadamu, haijawekwa na Mungu. Kwa sababu sheria ile Mungu alileta ni tunajua wote kwamba ni ile sheria 10. Kwa hivyo ndani ya ile madhehebu, kando na kudai kuwa wanaamini ile sheria 10, wako na sheria zao wenyewe ambao ilitungwa. Na hiyo sheria ambayo ilitungwa inahitajika kwamba mtu yeyote ambaye amekubaliana na ile dhehebu afuate. Lakini ile dhehebu inapofuata, ndio waweze kupata watu wengi, ni lazima waseme sisi ni kanisa ama hii ni kanisa. Ndio sababu watu wengi wanajiunga nao na wanaingia ndani ya ile dhehebu. Lakini kwa wale ambao wanaamini Kristo, ambao wameamini ya ukweli, utapata ya kwamba hawahitajiki kuweka sheria kando na ile inapatikana ndani ya maandiko. Na ndio unasikia kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3 ni mstari wa 11, 3 mstari wa 11 inasema, Biblia inasema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Wale wote ambao wameamini hawahitajiki kutengeneza sheria kando na ile msingi ambayo tayari ushawekwa. Kristo ni yeye msingi, na kwa sababu yeye ndio msingi, hakuhitajiki kuwekwa msingi mwingine, hakuhitajiki kuwekwa sheria nyingine, hakuhitajiki kuwekwa utaratibu nyingine, kwa kuwa Yesu mwenyewe ndiye utaratibu ya wale ambao wameamini. Kwa hivyo, kwa sababu neno la Mungu inaweka kila jambo wazi, ikiwa tulikuwa tunafikiria kwamba madhehebu ni kanisa, basi tutafute ukweli jinsi ilivyo ndani ya maandiko.